Niseme kwamba kwa sababu tufanye hivyo kidogo. Mambo ya kupeleka kule Tanzania na vile ambavyo hiyo kesi sijui kama bado iko.
Bado iko. Kesi bado iko. Saa zenye tulirudi kutoka Tanzania, AG Dr. Dorcas Oduor aliita press akasema ataangalia malilio ya Wakenya, na nikapigiwa simu nikaambiwa kuwa wale watu wenye walikufa, wale watu wenye waliathiriwa wote, government itawaangalia. So I was so shocked kuona saa zenye Raila walishikana na William Samoei Ruto, the first thing yenye walisema ati watashughulikia hao watu. So mi nauliza aje, Dr. nani Mutisya was a member of Bunge la Mwananchi, na kila time imekuja kwa media ati hao watu wanalipwa, wazazi wake huwa wananipigia simu, brothers zake huwa wananipigia simu wakiniuliza watalipwa lini. Wengine wao wanafikirianga pesa ilitoka, na kwa sababu sisi ndio tuli spring head hiyo demonstration ya Gen Z, wanafikiria maybe hiyo pesa ilifika hapa Bunge la Mwananchi, pesa ikazama. Kwa sababu sasa umekuja hapa umefanya kitu ya maana, ndio tuongelelee hiyo mambo ya Gen Z na pia tuongelelee hiyo mambo ya manyumba, ndio Kenya iweze kupona, tusonge mbele sisi wote pamoja.
Haya, sawa. Sasa mwanzo nafikiri umetoa, tunasemanga kwa Kiswahili ardhi hali. Ardhi hali kwa kimombo inaitwa petition, lakini hapa Kenya tunapenda kusema makataa, makataa, lakini tunasema ardhi hali. Sasa mimi mwenyewe nimesikia ujumbe wako na nataka kupromise kama msemaji wa serikali tutafuatilia hiyo maneno na AG Dorcas Oduor ambaye ni rafiki yangu, lakini kwa ile ambayo ninajua hakuna mtu yote amelipwa fidia, sidhani. Kwa hivyo kama kuna mtu anafikiri kuna pesa ilitoka, hapana, kwa sasa sijui, lakini let us clarify na Dorcas Oduor, lakini sidhani kwa sasa. Kwa hivyo usiseme hapa kuna pesa ilifanya nini, ilitoka. Na niseme pia kwa wale wote ambao waliaga wakati ule, tunawapatia rambirambi zetu, kwa sababu ni Wakenya wenzetu, walikuwa na haki yao ya kimsingi, lakini mambo yakaenda vile yalivyo. Sawa sawa. Jambo la pili ni kuhusu mambo ya nyumba. Mambo ya nyumba, tafadhali tuelewane, tusilete propaganda katika mradi wa serikali. Tumeelewana eh? Wale watu ambao walikuwa wanapatiwa nyumba jana, 3 days before walikuwa 970. 970. Okay? Kwa hivyo walikuwa wamebaki wangapi kujaza kwa list? 970, 1080 minus 970, 110, si ndio? Na by the time tunapatiana nyumba wote walikuwa pale. Kwa hivyo hii mambo ya kusema ati watu walikuwa wanalipwa, hiyo ni urongo mtupu. Tumeelewana kabisa? Hiyo ni propaganda na ni fake news. Na tunawaambia washindwe hao ambao wanasema hapo. Tumeelewana hapa? Kwa hivyo wale ambao mnaoppose serikali ni haki yenu ya kidemokrasia, si ndio? Kwa sababu hatuwezi kusikizana sisi sote, si ndio? Lakini ni vizuri kusema ukweli, kwa sababu ukweli ukikithiri uongo ujite, lakini mara nyingi uongo ndio unaanzanga. They say before truth has put its first foot out of bed, lie has gone round the world twice. So mara nyingi tunapenda kusikia uvumi na propaganda. So my fellow Kenyans, I'm extremely excited at having come here to hear your concerns about the future of our country. It is possible that we may have different ways of looking at things. And at times, you are here at Jevanjee Gardens, a piece of land that was given by a patriotic Kenyan of Asian descent, so that we can recreate and indeed have public discourses that are beneficial to the common mwananchi. Even you standing here and withstanding the rain, Is a commitment of your desire towards a better Kenya. Let's clap for ourselves for that. Because of this, we are able to have conversations that reach the highest echelons of leadership. Because as in Kiswahili we say, hata ukuta una masikio. But I see here, it is not just an assembly of walls. No. In fact, you are the most green society that I know, because we are surrounded by these trees. And each and every tree symbolically represents a challenge in society. But every cloud has a silver lining. And so every tree has a shade beneath it. We must deal with our problems according to each and every one of it, just like each and every one may be under this tree to shelter from the sun. In fact, some of us went to shelter from the rain. But we must also not miss the forest for the trees, because all of these trees form a canopy. They form a shade that is far much bigger than any one of them. And that is why I believe that everybody who is here has an opportunity to make a lasting contribution to the advancement of society. I believe that anyone here who is listening to me has an opportunity to exercise his leadership, albeit at a personal level, if not like our president here, and also our speaker and the whole leadership of Bunge la Wananchi. Bunge la Mwananchi!
Nguvu mashinani.
Bunge la Mwananchi!
Nguvu mashinani.
Sema na spokes!
Bonga la gava.
Sema na spoke!
Bonga la gava.
Sema na spokes!
Bonga la gava.
So therefore, ladies and gentlemen, but I'm afraid there are more men than male ladies. So maybe let me say gentlemen and ladies.
Yeah, thank you.
I would want to continue engaging with you so that I can become a bridge for you with the government.
Thank you.
Are we together?
Thank you. Makofi huyu.
Consider me a friend. The first person who came here in this administration about wrong was CS John Mbadi. But the truth of the matter is that I was supposed to be the one who would have come earlier. Lakini Waswahili wanasema ahadi ni deni. Na si leo nimefikisha. So therefore, my good people, you can never lose sight when you keep on engaging for the common good of all. Because leadership is a labor of love. We have the bottom-up philosophy and ideology. And I have really elucidated this philosophy. If you get the Star newspaper tomorrow, I have a column there of how we are actualizing this under the leadership of His Excellency President William Ruto. So let us not lose sight. Leadership is not easy. What we did as a government, we made painful decisions when we started this administration. But I'm happy to say that those painful decisions are now paying, are now yielding. And I would want to tell you, for those who are doubting Thomases, it may be difficult, people may not be seeing what we are doing. But by the time we finish this term, and God willing, next term, people will love the president so much because they will have seen what he is able to do. Are we together? Sisi tunasema 10 bila break. Tunasema 10 bila versus siasa mfululizo. 10 bila break ama siasa. Na ninaambiwa na ndugu yangu hapa kwamba wamepatiwa level 4 kule Khwisero. Khwisero. Mwana wefwe. Mama Mulai. Kwa hiyo tuseme hivi tukimalizia, that I am happy to see you and I have heard your questions. I will continue to engage your leaders. Please do not give up hope. Do not give up. Do not think that it is not possible. But I can see now As we conclude, because now the rain has subsided, some few people would want to ask questions. So let me ask. Wait, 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 wait a minute. Mr. Speaker, sir, as a spokes, is it possible for me to take one or two more questions? Okay, so let me allow you, because unajua sasa nikiongea sana wanasema kwamba ana maneno mengi kama chiriku aliyekunywa maji ya chooni. Na kwa sababu mimi sio chiriku wala sijakunywa maji ya chooni, wacha nimsikize, kwa sababu mimi ni msemaji na nina masikio ya kusikia. Kwa hivyo Speaker, chukua.
Kindly, your questions will be very short and clear.
Hello? Hello? I want to ask one question. Hey, wait, hebu nyamaza niulize swali. I will just ask from here. Mimi ndiye Joachim. Nimesikia umesema tumekuwa kwa ofisi, but I'm seeing you for the first time. The question I'm asking that we have seen the president talk about austerity measures from the government side. Would you like to tell us what are the steps you are doing to achieve this austerity that the president is talking about? The second question, I took liberty to go to Mukuru Kwa Njenga myself, and I even posted myself in one of the WhatsApp groups za Bunge. The question I'm asking is, why was I denied entry into the houses that had been given to people? Mimi nilikuwa natarajia nitapata 1,000 people from Mukuru kwa Njenga wanaishi kwa hizo manyumba. Why was I denied entry? That's the last question I'm asking, but another one that has come in mind about the Hustler Fund. What are you doing to make sure that it helps improving the economy? Because as it is right now, it is not achieving that dream. It cannot even sustain the smallest business that can be built. One last.
Makofi, makofi. Haya, can we get a lady? Hakuna mrembo? Eh?
So thank you so much, spokesperson. So my name is Nicholas and mimi ni mtu wa kumi bila break. But when you see us asking questions na tukisimama kwa mvua, it's because we love our country. And one way of loving our country is criticizing the government when it's doing wrong. So I have a question yenye inaingia kwa ofisi yako directly. So sijui kama ni rumors, you'll tell us, because your office in 2024 budget ilikuwa 19.2 billion. The proposal currently is 36.2 billion. Oh, so in domestic travel, it was 5.5 billion. And currently, it's 7.3 billion. That's an agreement. In amidst of all this, tunajua kuwa kulikuwa na UHC workers, healthcare workers. In 2019, 5 years ago, were 8,571 healthcare workers walikuwa employed by the government kuingia the COVID war ya COVID-19. Na sasa hii hao watu hawajakuwa employed by the government. So what is the position on the government on that? And lastly, tunajua kuwa the only money that they need, these people wanahitaji around 3.5 billion. Then ya mwisho kabisa, kulikuwa na hao watu wanajiita our advisory council ya the president. Hao watu, their salary total ni 24 billion and their allowances is 33.2 billion. And the law inatuambia kuwa there is no way kuwa allowance ina exceed the salaries by 50%. So what's that?
Haya, nafikiri wacha ni umesema unaitwa nani? Huyu Nicholas ni mtu wa propaganda. Na hii propaganda ametoa kwa mtu anaitwa Diana Gichengo wa the Institute of Social Accountability. Alienda pale Spice FM kudanganya watu. Kwa hivyo wewe Diana Gichengo, anyway, wacha nisipande jazba kidogo. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja kidogo, ngoja kidogo nijibu tafadhali. So that sasa hiyo ni uporojo.
Hebu sikiza kidogo.
Yeah, lazima tusikie.
Tusikize kidogo.
Yes.
My good people. Do you know what is the 36 billion? That's a lot of money. Hii ni ile pesa tumekuwa tukitafuta kule China ya kuanza kutengeneza mabarabara. Ofisi yangu hata haijafikisha budget ya shilingi milioni 100. So mtu ameenda amechukua makaratasi, I don't know kama wanafanya hivyo ndio wa fundraise, but I want to call out kwa sababu niliweza nikazungumza na editor wa Standard Group anaitwa Bundotich, nikaongea na wao watu wa Spice FM akina Edna, this is on record. Huyo Diana ni mtu tunajuana Nyakairo, lakini hakuweza kunijibu. So Diana Gichengo, don't mislead Kenyans about, we don't have that kind of budget. Tumeelewana vizuri? Ofisi yangu hata haijafikisha milioni 100 budget. Ati niko na 19 billion za kutembea. Zitoke wapi bwana? I wish zingekuweko, mngekuwa mkiona nikipepea huko na wale. But we are now having austerity measures. Are we together? Hata ofisi ya rais mwenyewe haina pesa kama hiyo. Ikikuja kwa mambo ya advisors, pesa yao imereduciwa by 68 million. Umeelewa? Imereduciwa by 68 million. Mimi ofisi yangu ilireduciwa pesa nikicompare from last week by almost over 200 million. Kwa sababu hiyo ndio inaitwa austerity measures. Hata saa hii nataka nikimbie nikatafute chairman wa budget Atandi, nione kama atanihurumia kidogo ndio nikujae kuwaonaona kidogo kidogo hapa. Tumeelewana vizuri hapo? So watu kuja kuleta propaganda na wakiitwa wakuwe accountable wanatoroka. Hawa ndio watu walikuwa wanataka kuincite wa Kenya ndio kukuwe na maandamano mengine waweze kufundraise. Tuambiwe poleni, wakati huu tumewajua vile mnafanya. Wacha tukuje kwa mambo ya Hustler Fund. Hustler Fund kwa sababu nimeulizwa na huyu Joakim. Joakim, nimekuconfuse wewe na mtu anaitwa Aswani, ni vizuri kusema. Unajua pia anavaa kofia kama Karaila kidogo. Si Aswani tulikuwa naye kwa ofisi? Usione usiseme Mwaura ni muongo. Lakini nimekuwa nawe ni mbonge sana, unafaa kuja pia unanisaidia madogo madogo. Sasa wan kanyakla. Wacha tuseme hivi kwamba mambo ya Hustler Fund inasaidia watu wengi sana. Na huwezi ukasema isaidii economy. Kwa nini? Tayari saa hii Wakenya zaidi ya milioni 25 wamefaidika kutokana na Hustler Fund. Tumepatiana zaidi ya bilioni 65. Na leo hii tunataka kuwaive pesa ambao Wakenya wameshindwa kulipa bilioni 6, tusamehe Wakenya. Kwa sababu watu wengine walichukua Hustler Fund wakapotea, wakaenda mitini. Tumeelewana eh? Na hata wengine nafikiri wako hapa hapa. Sasa niko na ujumbe mzuri kwamba hiyo mmesamehe hiyo 6 billion. Lakini piga makofi hapo kidogo. Hiyo serikali ya kujaza. Vile tu tumesamehea, vile ambavyo tumesamehea madeni ya kahawa, si ndio? Vile ambavyo tumesamehea madeni ya miwa, si ndio? Na ya miwa ilikuwa over 110 billion. Hiyo ya kahawa ilikuwa nyingi sana. Kwa sababu ya kusamehea madeni, saa hii kahawa yetu baada ya miaka 35 inatoka kutoka shilingi 50, saa hii 1 kilo inaenda mpaka up to 148 kilograms. 148 shillings per kilogram. Hiyo ni kumaanisha saa hii tumerudi kwa wale wanaitwa coffee millionaires. Na unaangalia zile kaunti zilikuwa zinafanya mambo ya inaitwaje? Kahawa. Saa hii ile inaongoza kuanza kupanda kahawa ni Uasin Gishu. Tumewapatia miche zaidi ya 200,000 na tunawapatia by next year, by 2026, another 5 million seedlings waweze kuzalisha kahawa. Na Nandi na Trans Nzoia, si ndio? Hapo ndio tuko hapo kabisa. Jambo lingine pia, kama ukiangalia watu wa miwa, saa hii tani moja ilikuwa 4500, tunalipa 5300. Ukisema kuhusu mahasla wale mafactory workers, tulikuwa na deni ya 5.6 billion ya zile kampuni nne za serikali. Ndio tuweze kuangalia mambo ya lease. Tayari tumelipa ile arrears ya wale wafanyikazi wa hizo factory shilingi milioni 600. Tumeelewana vizuri? Are we together? Pia tukikuja kwa mambo ya muguka miraa, eh? Tuko na atijaba, stories za jaba wewe namna gani wewe? Na kucheki na kucheki. Lakini nyinyi watu wa Kanairo na Walombo top. Haya. Acha niseme hivi. Wase wase. Wase wase. Wase wase ya. Wase wase. Wase wase ya. 10 bila break.
Tutam, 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 tutam. Haya, sawa basi, sawa. Haya, hapa, okay, hapa sawa. Haya. Haya, sawa sawa. Sasa wacha niseme hivi. Ikikuja kwa miraa kuna aina tatu. Okay? Watu walikuwa wananunuliwa miraa kilo moja 200 bob. Kwa sababu kumekuwa na makatela ambao wanaenda wanauza hiyo 4000. Lakini ile guaranteed minimum return tunasema quality ya kwanza grade 1 itakuwa ikilipwa kutoka shilingi 700 mpaka 1300. Grade 2 italipa kutoka shilingi 300 mpaka shilingi 700. Na kuna aina nyingine ya tatu inaitwa Alil ambayo italipwa kutoka Alele, kumbe unajijua we ni wa Alele. Au uko na Alele? Uko na Alele? Nakuona mzee wa Alele. Hiyo nayo sasa inatoka inaitwa so 5 lakini itafika dhao. Unacheki eh? Na nikisema dhao niko na rangi ya dhao. Umeelewa hapo eh? Sasa niseme hivi. Haya ndio mambo ambayo tunaangalia. Unajua saa nyingine wasee wananiambia, oh wewe Mwaura tumekuachia jua. Ati wewe unaongeaga tu wakati wa mvua. Useme kuna kaukweli kwa sababu kumenyesha leo. Lakini kama kuko na hii nayo imekuwa tena. Haya. Ngoja kidogo. Kumekuwa na mvutano kati ya serikali ya kitaifa na ya kaunti. Sawa sawa. Lakini tuko na ile mpango yetu tunaita IGTRC. Tutaketi chini tusikizane vile tutakuwa tunadili na hawa wakazi wetu. Kwa sababu hawa wakazi wakati wa COVID-19 si hao pia ni Wakenya. Kwa hivyo tutaangalia katika serikali ya kitaifa na serikali ya gatuzi. Najua imekuwa tumbo joto kwa sababu ya vile magavana wamesema, lakini nataka kuhakikishia hapa kupitia wizara husika Mheshimiwa Aden Duale na makatibu wake Bwana Olum, Bwana Olunga na Bwana na Mary Muthoni na wengineo, tutahakikisha kwamba haya mambo yamefanya nini, yamesuluhishwa Bwana Olunga ambaye tulijuana naye akiwa daktari kule Western. Na kwa hiyo sio jambo ambalo tutafaa kujiuliza zaidi. Sasa wacha niulize, nipate maswali mengine. Nasikia kuna mtu mlemavu hapa. A person with disability.
Kuna swali hapa Afrika.
Bunge la Mwananchi. Mimi swali langu ni moja. Kuna wafanyikazi wa parastatal ambazo ni za serikali, muda wao wa kufanya kazi kwa karibu kuisha. Tunafaa kufanya appointment zingine ambazo zinakuja.
Fanya utoke bro.
Na Act of Disability 2003 nchini Kenya inapeana 5% walemavu wako kwa hizi kazi za serikali. Swali langu ni, ukiwa hapa kama mwenzangu, utatutetea angalau mmoja wetu apatikane hapo, sababu hao watu wenyewe au term zao zimeisha, wamekuwa for long. Swali langu la pili na la mwisho, sisi kama walemavu hapa nchini Kenya, mkiwa huku juu mnafika hapo mnatusahau wenye tuko chini, na sisi wenye walemavu ndio tunapitia huko chini sana. Kama sasa hivi na si kukuwekea lawama, umekumbuka ambao ni wako pande yako ya albinism. Sisi ambao ni amputees tunapitia magumu sana kupata prosthetic leg hapa nchini Kenya. Utatusaidia aje kupush hiyo agenda kama msemaji wa serikali sasa hivi?
Asante. Haya. Niko tayari hiyo. Jibu hii ya mtu mlemavu. Umesema unaitwa nani?
Matundure.
Makazi ya tu. Mwanzo. Watu wenye ulemavu wako na uwezo mkubwa sana sasa wa kusonga mbele. Kwa sababu Mheshimiwa Rais William Ruto, ile sheria ambayo mimi mwenyewe nilianzisha nikiwa katika National Assembly, ambayo ilikuwa na vipengele zaidi ya 300, mchakato ambao ulikuwa umechukua zaidi ya miaka 22 kubadilisha. Sasa aliweza kutia huo mswada ukakuja kuwa sasa ni sheria, Persons with Disabilities Act 2025. Na ni mswada, ni sheria nzuri zaidi ambayo inasaidia sana watu wenye ulemavu. Kwa mfano, wakati nilikuwa kule bungeni, niliweza kufanya kubadilisha sheria kwamba watu wenye ulemavu wengine wakiritaya miaka 60, watu wenye ulemavu wataritaya wakiwa na miaka 65. Na hiyo ndugu yangu, haiaffect mtu mmoja ulemavu, ni aina zote za ulemavu, awe amputee, awe aweze kusikia na kadhalika.
Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo ningependa kukujibu. Ile 5%, mimi mwenyewe, na ni vizuri niseme hivi, nimefanya kuhakikisha kwamba walemavu wengi sana wameajiriwa katika serikali. Kwa njia gani? Kuna ile kitu inaitwa Disability Mainstreaming Indicator. Mimi ndio nilianzisha kule mwaka wa 2009 kule National Council, na saa hii nimesukuma mpaka inarudishwa ili tuongezee idadi ya watu wenye ulemavu katika serikali. Ndio unaona kama mpango wa Nyota, watu wenye ulemavu wanachukuliwa na miaka 35, wale wengine wakichukuliwa na miaka ambayo iko chini. Ukiangalia katika NYS, wale unakuwa ukiona kule wa NYS, watu deaf, watu short stature, mimi ndio nilianzisha hiyo program ya hawa ili waweze kufaidika pia waende military. Na juzi wakati walikuwa wanachukua watu wa KRA, walikuwa wanahitaji watu ambao wamefanya paramilitary. Nilihakikisha kwa sababu nilikuwa sema watu walemavu wasichukuliwe mpaka wakaajiriwa kama watu wale wengine. Tumeelewana vizuri? Kwa sababu ni vizuri ufanye kazi pale ulivyo. Katika afisi ya msemaji mkuu wa serikali, nini ambacho nimefanya? Sijui kama ni vizuri nitangaze hapa, lakini kuna mlemavu mmoja ambaye ako na physical disability ambaye nilimsaidia kupata kazi. Saa hii anafanya kazi katika Ministry of Lands. Hakuwa ananijua, ametoka Kirinyaga, akuja hapo, hata sikuwa nimemuona. Nilipopata nafasi hata yeye akafaidikia hapo. Hata kuna wengine tuna negotiate na organizations zingine hapa kule. Ukiona mtu yoyote kule Carrefour, si mnaona Carrefour, mnaita Carrefour, ambaye anafanana na mimi hivi, huyu amepitia mkononi mwangu. Ukiona mtu kule Safaricom akifanya kazi, wengi wamepitia mikononi mwangu. Lakini katika mambo ya mawasiliano lazima tuwe na lugha ishara kwa wale ambao ni deaf. So tumeanza kitu inaitwa inclusive communication. So video zangu nyingi utaona ziko na lugha ishara, tuko na jopo kazi ambayo tumeliweka ili tuweze kuhakikisha kwamba hilo ni mojawapo ya ile consideration ya watu ili waweze kuwasiliana zaidi, kwa sababu ukipata mawasiliano una ile information and information is power, si ndio? Mwishowe ni kusema hivi kwamba kwa watu wenye ulemavu pia mjitolee na mjiamini, kwa sababu mimi mwenyewe ndiye modhongo wa kwanza kuwa msemaji wa serikali.
Yes. Na huenda ni wa mwisho.
Are we together? Are we together? That the face and the voice of government is a person with albinism, is a person with disability. That is a real change of narrative. Because when people think about government, they think about Isaac Mwaura. Siku hizi nikiona picha nyingi kwa mtandao ni za mimi na Mheshimiwa William Ruto. Si ndio? Tunapigwa hapo hii gava. Kwanza juzi tulikuwa na ile siasa place. Nani alikuwa huko? Kwanza siasa place. Ilikuwa mnaendaga huko eh? 10 year anniversary, sio kama walikuwa wamewaita. Poleni sana. Nilikuwa hapo lakini hata wako wananisikiza bwana. Walikuwa tu wana shida wakiimba hiyo vitu vingine yao. Sitaki kusema ni gani. Hiyo ingine hiyo. Ukikuja mahali kama hapa, nyinyi ni wangwana sana kwa sababu mnanisikiza, si ndio? Tumeelewana? Lazima tuwe na heshima, tusikizane hata kama tuko na dhana mbadala. Asante sana, nafikiri nimeweza kujibu. Tuchukue huyu ndugu yangu hapa.
Yes.
Ngoja kidogo, tuanze na yeye kwa sababu ni hasra, tumaliza deputy president. Sawa sawa. Alafu kuja kwa compliment tumalize, si ndio? Haya, go ahead.
Okay, my question is concerning the economy, and I'll use the statistic that is in the website of the government. Tafadhali. So number one,
Endelea, endelea.
okay, number one, I'm regarding to, yeah, I wanted to hear your attention.
Go ahead, go ahead. I'm listening to you.
Eh?
Yes. What's your name?
I'll give, my name is Mark.
Maku?
Mark Chester.
Echesa, okay.
Yes. So just an observation. I put the question right. Eh? In 2013, our debt was 1.7. In 2022, our debt was 8.7. When you do the minus, the subtraction, the total debt that was accumulated between 2013 to 2022 was 7 trillion. Sawa sawa. So our current budget ya 2024-2025 was 3.7. The current ile budget ilikuwa 2023-2024 ilikuwa 3.7. If you do the cumulative figure, is 7.4. But now here is the surprising thing. For the first time in our history, our concern is this. Eh? Watoto wetu wa shule wanaambiwa hawana budget ya kukalia exam. And yet, you have accumulated 7 trillion for cumulative budget here, 2023, 2024, 2024, 2025, 7.4, equivalent ya ile ya 10 years. And let me point out something. Between 2014 to 2017, this is in your website. Budget ya education peke yake ilikunywa 1.3.
Hii ya saa hii yenye mmetumia this term for the last 2 good years, two financial term ya 2023 2024 na 2024 2025 imeingia to 1.2, an equivalent of the same. So my concern is this: mbona pesa ya exam haipatikani na ile pesa inaenda pale ni nyingi? That is my question peke yake. Asante sana.
Haya. Sasa I really wish, ngoja kidogo. And by the way, I'm willing to engage, eh? Usifikiri ati ninaogopa. Kwanza tusikizane. Sasa hii ni saa ngapi sasa hii? Six what?
Mheshimiwa, kuja kesho, kuja kesho.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Ukuje kesho.
Ngoja kidogo. You have done a very good thing in explaining the issue of public debt, which is a big challenge in our society. Because of the expansion of government in the year 2013, with the promulgation of the new constitution and the setting up of 47 counties, it became very difficult to balance between the roles and the functions of the national government and the ones that were devolved. And so therefore, in a quest to ensure that we attract more investment, the government rebased the economy by 25%, so that we moved from the least developed countries to lower middle income countries. That means that we are now eligible for short-term high-interest commercial debt. And then because of lack of proper fiscal discipline, we went on a borrowing spree, part of it to finance huge infrastructural projects that have become the flagship of the fourth administration. You can talk about the SGR, you can talk about the expressway, you can talk about the Mau Mau Road and such. As a result, our public debt is now over 11 trillion. Okay? However, it is not true to say that we have borrowed 7 trillion since we came. Where you are getting it wrong is because you are adding up the budget of 2023 and 2024, or 2024 and 2025. No. What usually happens, a budget is a budget. Like now, the budget of Kenya is 4.2, 4.3 trillion. Are we together? But out of these, 1.8 trillion is going to pay debt. Are we together? Because of what we already borrowed. So we have not gone on a borrowing spree. In fact, this fifth administration led by President William Ruto has done extremely well in repaying debt. We were able to pay a Eurobond of 286 billion. At a go. People are expecting that we will default. The other day we went to borrow, but it's to restructure so that we reduce the pressure as of now. And it was oversubscribed. Because of the proper management of our fiscal policy, we've been able to arrest inflation to less than 5%. At some point, it had even gone as low as 2.7%. Because of the fact that we were able now to have, when we came into power, there were no dollar reserves. But we were able now to, we now have an import cover of dollars of $9.6 billion. Our currency had gone as high as 165. But right now, it has come to 129. In fact, why not for the way that we are trying to ensure that there is stability, it could be less than 100. So we have a very stable macroeconomic environment. But coming now to the issue of the budget for education. In any democracy, the three main items that consume a lot of money is health and education, followed by security. That is why when you talk about the Human Development Index, health and education are very important. My office, we respond to issues on a daily basis. And I can tell you for sure without fear of doubt that the most issues that we respond to, we call them 5 plus 1. It will be health, it will be education, it will be security, it will be the economy, it will be the issues to do with the policy or politics. So health and education are important, and so they consume a huge chunk of our budget. But I am glad to report to you this week, we've been able to release the capitation for the second term up to 22 billion shillings. So hiyo pesa imeenda mashuleni. We've also introduced a new system called KEMIS, so that it is able to trace everyone, every child. Tusikuwe watu wanasema kuna watoto 20 kwa darasa ni watu 10. To make sure that we have Textbooks that they go all the way to the one that you are using. On exams, on exams. Nobody, no parent is going to pay exam. The government is taking care of that. We are spending about 6 billion to make sure that we pay for KPSEA, KJSEA, all of those shares, zote, kapea na zingine kama hizo. So anyone who is saying that we are going to pay, no. We've already discussed this. That decision is awaiting cabinet approval, but I want to tell you without fear of doubt, as the government spokesman, that we are not going to have parents pay for the exams. And we are going to build local capacity to ensure that everything works well. So I think I have answered your question, and please get your facts right. Our economy is 17 trillion shillings. 17 trillion shillings. Our debt is about 63% of the GDP. It is sustainable. Sawa sawa. Thank you.
Closing remarks, kindly 1 minute. Closing remarks.
Maswali hazitaisha, closing remarks.
Okay.
Kwani mnalala hapa?
Bunge la Wananchi, Bunge la Wananchi, Bunge la Wananchi. So wacheni kiongozi amekuja, tumesema ni asante sana kiongozi, na tumefurahia sana wewe kuja kutembelea, na ningependa kuchukua hii fursa kwa sababu kwa wale wageni wote wamekuja hapa, wewe ndio tumepata rafiki yetu ambayo ni mkereketo, amekuja kututembelea na amepata opportunity anafanya kwa serikali. Tuna congratulate. Saa zingine Mungu kuja function zako za ukereketo, lakini ndizo hujaijua. Sasa
Bwana harakati.
so mwanaharakati mwenzetu, hii bunge imekaa hapa kama 25 years. Kama 25 years. Na hii bunge vile unaiona hivi, tunakuaga na maneno mingi. Lakini kitu ambayo nakuomba, viongozi wengi wanakuja hapa lakini waongelei maneno yetu sisi wabunge sisi wenyewe.
Hapo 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 hapo.
Wacha nikueleze kiongozi, shida ya bunge hii. Bunge la Wananchi! Bunge la Wananchi! Shida ya bunge hii tangu hii bunge ianze, tunataka at least tunataka tupe permanent solution ya shida ambayo tumekuaga nayo sisi kama wanabunge, ni mambo ya welfare. Hapa tumekuwa tukipata shida ya welfare, mtu akikufa tunapitisha kofia round, na hiyo pesa itoshi, na saa zingine ule mtu anapitisha kofia round, hata saa zingine pesa inakuja ikiwa nusu. Sisi tunasema namna hii. Mimi na president tukiingia hapa tulikuwa na azima, tulikuwa nasema tunataka tununue at least kavani kanisani ama kabasi. Matangi ikipatikana tunachukua hiyo basi, at least mtu unabeba nayo tunapeleka watu wapi kuzika nayo.
I want to close, Bwana Speaker.
Na tunasema hivi, hiyo basi tulikuwa nasema kama tutanunua basi ya bunge itatumika kwa 17 chapters ya bunge la mwananchi. So tunasema namna hii, hiyo ndio kitu ambayo tunaweza taka utusaidie, at least tufungue account, tuweke wewe uanzishe na kutuwekea kitu ndani, ndio tuanze kutembea kwa ofisi nyingine, tununue nini?
Account gani?
Tununue van. Tukipata matanga sisi wenyewe hakuna maneno ya kofia hapa, hakuna maneno ya kofia, tunapata van ya kupeleka mtu wapi? Nyumbani. So hiyo ndio kitu ningependa tafadhali tusaidie nayo.
Bwana Spika.
Haya, Bunge power. Bunge power. Now, my name is Anthony Karumba. Bunge power. Haya, my name is Anthony Karumba, and of course the National Gen Z representative here at the Bunge la Mwananchi. I want to finish by saying this, just a compliment to the government. We have heard what you're doing. Actually, we appreciate and we saw a lot of effort the president is doing, like of what we saw in Mukuru kwa Njenga, which you have explained very well. But now the problem we have is the dissemination of the information to the people. Most of the Gen Zs who are fighting against this Kasongo government, it is because they don't have these facts. The propaganda you're talking about, which are actually channeled out there, is because people don't have information. But let me tell you, as Bunge here, you have seen how they can actually withstand even rain because they are real patriots of this nation. Ni kweli? I want to tell you, the spokesperson of the government, listen to this and take this message to the president. If this Bunge is empowered, if this Bunge is empowered, I'm telling you, you're going to see the information being channeled to the people. And of course, we're going to fight these propagandas which are being propagated every day.
Thank you very much for coming. Asante sana.
Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Let us be honest with each other here. Kwa wale leaders wote wamekuja, sijaona leader wowote mwenye amewapatia time kama Mheshimiwa Mwaura. And a person mwenye ako next to President William Samoei Ruto. Hii ndio serikali ama hii sio serikali? Mimi nasikia Masiga akisema, akipita pita kando akisema sijui welfare. Ambia serikali unataka basi ya matanga ya kwenda wapi, ya kwenda wapi? Atusimamishia pake. Si ni simu tu utapiga basi kuja ama tuende kwa
Tuambie.
Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Tupo ama hatupo? Tupo ama hatupo? Sasa mimi nataka kutuma mwenzetu mkereketo kwa President Dr. William Samoei Ruto. Tumeona kwa magazeti zikisema kuwa president hakuwa ready ku govern, wengine wanasema alikuwa ready. Pia tumeona wenzetu huko Central wenye walikuwa wanasema serikali ni kampuni and all those kind of things. And all those kind of things. Nataka kuuliza Mr. Mwaura swali moja. Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi, tupo ama hatupo?
Nguvu mashinani.
Nataka kuuliza Mwaura swali moja. Sisi kama youth tunachukua 70% ya population ya hii nation. It means youth wakaniendo saa hizi nisimame president na tufesiane na Dr. William Samoei Ruto, ni kuonyeshana tutapeleka William Samoei Ruto nyumbani mapema. William Samoei Ruto, Bunge la Mwananchi. Sasa tunataka tuulize serikali, mko ready kupatiana kisu kwa vijana mkishindwa free and fair? Na pia mkereketo mwenzetu, in case tuwanyoroshe, utatujai tuendeleze ukereketo wa ku make sure dreams za hii nchi zimesonga mbele ama utatujoin?
Haya. Order, order, order. Wacha tumalizie sasa.
Wacha tumalizie haya maneno sasa. Time imeenda.
Sasa
Tulieni, tulieni. Sasa tulieni, ni kumaliza na maliza. Bunge ishangi next time, sawa? Acha amalizie, tumpatie heshima yake, ndio next time tumuite akuje mbio, ni sawa?
haya, sasa nafikiri tusikize kidogo.
Can you relax?
Asante sana kwa yale ambayo tumeweza kuzungumza. Na I am very happy because of the kind of democracy that we have here. Tujipigie makofi kwa sababu ya hiyo. Bunge mashinani, bunge la mwananchi, bunge la mwananchi. Sema na spokes, sema na spokes, sema na spokes. Nitarudi hapa tena. Wacha niseme hivi kwamba nimesikia mambo yenu ya welfare, na hiyo maneno ya welfare hata mimi nitaweka kitu hapa kidogo leo.
Yes. Hapa.
Sawa sawa sawa. Sasa hiyo viongozi wenu nitaweka hiyo ya welfare kwa sababu siwezi mkono mtupu afanye nini? Hauna. Jambo la pili, pia kuna huyu former president wenu Ababu. Huyu Ababu ni rafiki yangu sana, na kwa sababu walisimama na sisi, aseme kama ninadanganya, nimewasaidia kupata mahali kitu kidogo ambao wanajisaidia nayo. Si ni kweli? Hata kuna ingine tunafungua mahali hapo na tunarekebisha ili akuwe yeye ni source, si ndio? Haya basi, amshukuru. Jambo la tatu, hiyo mambo umesema mambo ya basi, I think mko na viongozi wenu hapa, kuna vile inakuwa ikifanya utaratibu. Kama mtafanya maombi, mimi nitaweza kufikisha, alafu tuchukulie kutoka hapo. Iko sawa kabisa? Kwa hiyo mambo mengi nikimalizia ya ile na la mwisho, wewe president unasema kwamba ati sijui tuko sijui uchaguzi namna gani. Sisi ni wana demokrasia, si ndio? Tuliingia katika njia ya kidemokrasia na tunaamini kwamba kwa sababu tunatimiza ahadi, Ya yale ambayo tuliweza kuafikiana kupitiana ile tunaita social contract, ambayo ndiyo ruwaza ama manifesto yetu ya the better plan, kwamba mtatusikiza, mtaona mazao na tutapata second term ili tuweze kumaliza haya maendeleo ambayo tuko nayo. Tumeelewana? Ya tunasema two term. Tunasema nini? Two term, 10 bila break, si ndio? Wale wengine waseme yao, lakini tunajua hivi. Kwa hivyo niseme asante sana. Na president anasema ati kwamba ati watu wakitunyorosha. Sisi tunaamini
Acheni kuheckle tafadhali.
ya kwamba tutapata hiyo term. Kwa hivyo hakuna mambo ya sijui tukiwanyorosha. Hapana, sisi ndio tutawanyorosha na ukuje upande wetu. Kwa hivyo asanteni sana na Mungu awabariki.
Sasa.
There is a letter here.
Order, order, members. Order, order.